Hai. Ninamshukuru Mungu. Kuna jambo fulani nilikuwa nawaza, nafikiria. Katika maisha tunapaswa kuwa na hekima halisi ya namna ya kuishi katika kuhusiana na Mungu, namna ya kuishi katika kuhusiana na wanadamu wenzetu. Nafikiri ni jambo la hekima sana ukitambua ya kwamba Mungu ni Mungu na ana mambo yake na ana mapenzi yake. Kama wewe ulivyo na mapenzi yako, kama wewe ulivyo na mambo yako, unapenda uyafanye, unapenda usiingiliwe, unapenda usichokozwe chokozwe. Mimi nafikiri ni kitu kizuri. Na Mungu naye ana mapenzi yake. Na wanadamu wengine nao wana mapenzi yao. Na hawapendi kuingiliwa, hawapendi kuchokozwa chokozwa. Nilikuwa nawaza tu kwamba tufike mahali watu tunaopendana, watu tunaothaminiana, tufike mahali tuwe na tabia ya kuheshimiana. Ninamkumbuka mtu mmoja kwenye Biblia ameniinspire sana, nataka kujaribu kufanya uchunguzi, utafiti, na tungekuwa hivi ingekuwa nzuri. Huyu mama alikuwa ni nabii katika taifa la Israeli, anaitwa Prophet Deborah, Nabii Debora. Debora alimtabiria Barak aliyekuwa mwamuzi, ukisoma kipindi cha Waamuzi, ya kwamba waende wapigane vita na Mungu alikuwa amemhakikishia ya kwamba atashinda. Barak alifanya kitu kimoja cha ajabu sana. Alikubali huo unabii, lakini alifika mahali akamwambia